Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Hii ni Abu Jdawi Online TV. AJ Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu, jina langu mimi ni Farida Saif. Niko hapa kuweza kukujuza utawala wa Qutbuddin Aibak, mtumwa Muislamu aliongoza dola la India. Qutbuddin Aibak alikuwa sultani wa kwanza wa Delhi na baadaye akachukua uongozi wa ufalme wa Ghulam huko Pakistan, Afghanistan na India. Yeye ndiye mwanzilishi wa jengo maarufu la Qutb lililoko katikati ya mji mkuu wa Delhi, lililowekwa alama na maeneo ya kihistoria. Mtumwa huyo wa zamani ndiye aliongoza utawala wa Kiislamu nchini India kwa takriban miaka 600. Qutbuddin alikuwa ni nani? Alizaliwa katika Asia ya Kati na asili yake kutoka Uturuki. Akiwa na umri mdogo aliuzwa utumwani na kuchukuliwa na mkuu wa mji wa Nishapur katika mkoa wa Khorasan, Iran. Aliwatendea kama watoto wake mwenyewe. Alikuwa akiongea Kiarabu na Kiajemi kwa ufasaha, kupanda farasi na kurusha mishale. Wakati tajiri wake alipofariki, watoto wake waliokuwa wakichukizwa na jinsi Qutbuddin alivyopokelewa walimuuza tena kwa mtumwa. Alibahatika kuangukia mikononi mwa Sultan Muhammad Ghori, ambao wakati huo alitawala kaskazini magharibi mwa Afghanistan. Baada ya muda, Qutbuddin alimsaidia Sultan kupata eneo zaidi, hasa kaskazini mwa India. Kwa upande wa utawala wa Qutbuddin, baada ya kifo cha Sultan Muhammad Ghori mwaka 1206, Qutbuddin alichukua madaraka baada ya mapambano mafupi. Hakuna aliyechaguliwa na Ghori kurithi kiti cha enzi. Alijenga ufalme mkubwa ambao kwa mara ya kwanza alitekeleza ukusanyaji wa kodi, uhuru na utawala wa sheria katika eneo hilo. Anasifiwa kwa kuwaleta Wahindi na Waislamu karibu na nchi wakati wake na kuajiri Wahindi wenye ujuzi katika majengo yake. Kifo cha Qutbuddin, wanahistoria wanaandika kwamba Qutbuddin alikufa ghafla alipokuwa akishiriki mechi ya polo baada ya kugongwa na farasi wake. Amezikwa Lahore, Pakistan, ambako hutembelewa kila mwaka. Qutbuddin alielezewa kuwa shujaa aliyefanikisha mambo muhimu na pia alijulikana kwa ukarimu wake. Aliyepewa jina la utani na mtu ambaye alitoa mamia ya maelfu. Wanahistoria wa Kiislamu wamemweleza kama mwabudu mzuri, na wakati wa utawala wake aliifanya India kuwa kitovu cha Uislamu huko Asia. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Jina langu mimi ni Farida Saif.
Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.